Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza CSS na katika video hii ya leo kuna properties za text ambazo hatujajifunza katika video iliyopita. Tutakwenda kuzicover leo katika video hii, na miongoni mwa hizo properties ni properties ya text decoration. Tutaenda kuona style ambayo inaleta effect tofauti tofauti ambayo tunazipata kwa kupitia properties hii. Kuna text spacing, kuna letter spacing, kuna word spacing, kuna white space na properties nyingine ambazo tutazikuta tutakapokuwa tunajifunza property hizi ambazo nimezi mention hapa. So na huku katika HTML file yangu nipo na heading 1, nipo na paragraph, nipo na link leo, ambavyo vitu hivi tutakwenda kuvitumia kuweza kufahamishana hizi properties za text the way ambavyo zinafanya kazi. Kwa moja kwa moja tuanze na properties hii ya text decoration. Text decoration inavyotumika inakwenda ku add decorative lines ama style katika maandishi yako na kuzifanya zile text zako, maandishi yako kuonekana vizuri na kupendeza katika web page zako. So kwa mfano, wacha tutumie heading 1 kuweza kutumia properties hii ya text decoration kuweza kuoneshana style ambayo tunaipata. So ukiandika tu hapa text minus decoration, okay? Kuna properties unaletewa hapa ikianziwa na hiyo text decoration, text decoration line, text decoration color, text decoration skip. So tutajifunza baadhi hapa ya hizi text decoration properties, tukianza na hii ya kwanza ambayo ni general text decoration, na kama unavyoona tayari tumeletewa values ambazo tunaweza kuzitumia hapa katika hii properties ya text decoration. So kuna dashed, kuna dot, kuna double, kuna line through, kuna none, kuna overline, kuna solid, kuna underline, kuna wave. Hapa una uwezo wa kuweka hiyo text yako ambayo ni heading 1 ichukue underline, mstari wa chini ama mstari wa juu, ama isichukue style yoyote. Unaweza kuweka pia kwa kutumia hii value ya none. Lakini pia kama mfano unahitaji kutumia line through, kuna mstari unahitaji upite katika kati na kati ya maandishi yako fulani, unaweza kufanya hivyo. Lakini pia unaweza kustyle huo mstari ambao unahitaji upite, unaweza kuweka na sifa fulani, mfano uwe dashed, uwe dotted, uwe wave, unaweza kufanya hivyo. Lakini pia una uwezo wa kuweka uwe na upana gani. Nadhani unafahamu tulipotumia border kwa mfano, tukiandika tu ile properties ya border tupu, let me nikuoneshe hapa. Tukiandika mfano hivi border, okay, hapa tuna uwezo wa kuweka border iwe na 5 pixel na pia iwe ni solid, tukaweka style na pia iwe ni red. Nadhani unakumbuka kitu hichi tulipokuwa tunajifunza properties ya border. Maana yake unaweza kuset vitu vitatu katika hii properties moja hapa, na hata katika hii text decoration una uwezo wa kufanya hivyo. Kwa kupitia properties hii una uwezo wa kuseti hiyo line yako ambayo unahitaji kuiweka katika maandishi yako, mfano ichukue 5 pixel, lakini pia ichukue underline, ndio sifa ambayo unaipa. Okay, decorative yake underline, mstari wa chini uwe na 5 pixel. Lakini pia sio hivyo tu, huu nahitaji uwe na style gani? Uwe na dashed. Okay, then nahitaji pia uwe na rangi red kama hivi. So umeona vitu vyote hivi umeviweka katika properties moja text decoration, ambapo vitu hivi una uwezo wa kutumia properties yake, kila moja inajitegemea, tutaenda kuziona hapa. Mfano hii 5 pixel hii tumeweka width hapa, thickness tuna uwezo wa kuongeza hapa tukaweka 10 pixel, na ukiangalia katika browser yangu tayari imeongezeka ukubwa wa ile line yetu. Lakini hapa katika underline pengine nikaweka overline, maanake ukaja juu mstari wangu katika haya maandishi yangu. Okay, overline maanake inapanda juu, na ukitumia line through unapita kati na kati ya maandishi yako, line through. Okay, acha niweke line through, unapita kati na kati ya maandishi yako. Lakini pia instead ya kutumia dashed una uwezo wa kutumia pengine dot. Okay, ukapita hapa dot dot katikati ya mstari wako, ama unaweza kuweka hapa underline ile ya mwanzo tulioitumia, mstari ukapita chini, lakini ni dot dot. Unaweza kufanya hivyo. Unaweza kuchange color hapa ukaweka pengine mimi nahitaji green, sihitaji red, unaweza kufanya hivyo. So ni the way ambavyo mwenyewe utakavyokuwa na practice utaona jinsi ambavyo unaweza kuweka style mbalimbali katika hiyo text yako. Instead ya dot, mimi nahitaji tu iwe ni hii wave, tuone ina display vipi. Umeona the way ambavyo ina display hapa katika text yetu. So kuna hizi style tofauti tofauti. Kila utakapokuwa na practice utaweza kuziona. Mimi siwezi kuzionyesha zote hapa katika video hii sababu tutaifanya video kuwa kubwa sana, na huku kuna properties nyingine zinatusubiria. Kwa una uwezo wa kuweka katika hii properties za text decoration vitu vyote hivi, upana, ile line ambayo unahitaji display juu ama chini ama ipite katikati ya maandishi, unaweza kufanya hivyo. Unaweza kuweka rangi, unaweza kuweka hiyo style ambayo unahitaji ichukue hiyo line. Lakini sasa vitu hivi nimekwambia una uwezo wa kufanya kila kimoja katika sehemu yake kama huhitaji kuweka kwa pamoja. Kwa mfano unaweza kuweka hapa properties yako ya text minus decoration. Okay, sitaki kutumia hii minus, ukaweka line. Okay, line sasa hapo unaenda kuchagua unahitaji line through, none, overline, underline. Mfano mimi nahitaji overline hapa. Okay, wacha hii nitoe huku properties hii. Kwa hiyo underline imeenda kutupatia underline ambayo inakuwa ni solid by default kama hivi ambavyo unaona katika browser yangu inavyo display katika hii heading 1. Lakini pia unaweza kutumia text minus decoration na ukatumia hapa color, maana yake unaenda kuset color ya hiyo underline yako ambayo umeiweka hiyo decoration yako. Kwa mfano ukachagua wacha tuchukue green yapo, na unaona sasa hivi imepiga rangi ya green. Lakini pia unaweza kuchukua text decoration ukachagua mfano style, ndio ukaipa pale style gani, dot, solid, wave ama dashed unaweza kutumia. Kwa hiyo mfano mimi wacha nichukue hii solid by default, nayo inakuwa inatumia hiyo hiyo solid. Wacha tubadilishe tuweke dash hapa, na kama unavyoona sasa hivi mstari ambao tumeuweka unaonekana ukiwa na dashed instead ya solid. Lakini pia unaweza kutumia text decoration ukachagua hii thickness, maana yake unaenda kuweka ile width, upana wa hiyo line yako ambayo umeiweka. Mfano mimi hapa nikiweka 5 pixel utaona umekuwa mkubwa sasa hivi, upana wake imeongezeka, na kila utakapokuwa unazidisha hapa size, na basi ndivyo ambavyo itakuwa mkubwa sana, ama ile width inaongezeka kama hivi ambavyo unaona. Sasa hivi vitu vyote tumeweza kuvifanya pale katika ule mstari mmoja tu wa properties hii ya text decoration. Okay, hapa tukaweka vitu vyote vile. Nadhani utakuwa umeweza kunielewa text decoration the way ambavyo inafanya kazi. Na unaweza kuweka vitu viwili, tukaweka underline, pengine ukaweka na color tu, pengine ikawa blue. Okay, basi ikajitosheleza na ikawa mstari wako umepiga chini ya maandishi yako na ukawa umebeba rangi ya blue. Sio lazima kuviweka vitu vyote vile, utavitumia ambavyo unavihitaji. Lakini kama hizi underline, overline, line through ni muhimu kuweza kuviweka kwa sababu ndivyo ambavyo utakwenda kudisplay hiyo style ambayo unahitaji. So nadhani text decoration umeweza kupata hiyo concept, umeweza kuelewa kidogo jinsi gani ya kuweza kuitumia. Labda ile value ya none hukuweza kuona jinsi ambavyo inafanya kazi. Kwa mfano hapo usipoweka kitu ni sawa na kuwa umetumia none, inakuwa ni default. Lakini ikitokea kuna HTML element fulani ambazo zinakuwa na decoration fulani, kwa mfano hii link ambayo unaiona siku zote utakapoandika HTML element zako za link, basi utakuta zina display kama hivi, pengine rangi yake ya blue, alafu chini imechukua underline. Sasa una uwezo wa kuondoa ukiweka style yako wewe ambayo unaihitaji. Kwa mfano wacha tuchukue select yetu ambayo ni ya hii element ya anchor tag ya link na tuweke hapa text decoration, then tuweke none. Tukitumia value hii ya none, maana yake tunaenda kuondoa ile decoration ya link yetu ambayo ilikuwa ina underline mwanzoni. Unaweza kutumia properties hii ya text decoration kuweza kuondoa ile underline katika zile link ambazo zitakuwa zina display katika hiyo HTML element yako ya link katika web page zako. Kwa mfano pia unaweza kuweka text ukaweka decoration, okay, but ukaweka minus color alafu ukaipa mfano red. Okay, haijatokea effect yoyote kwa sababu umeondoa hapa katika text decoration umeweka none, okay. Lakini hapo ungeweka ile underline, ungeweka mfano let's say overline, kwa hiyo itachukua effect, itachukua mstari wa juu na itachukua rangi nyekundu. So nadhani umeweza kuona jinsi ya kutumia hii properties ya text decoration. Tusimalize muda wote katika properties hii, unaweza uka practice ukafanya mazoezi huko na ukaona zaidi the way ambavyo inatumika properties hii. Ni kwa uchache tu nimeweza kukuelezea, lakini kuna mambo mengi ambayo unaweza kuyafanya na kuweka style tofauti tofauti katika maandishi yako kutumia hii text decoration.
So tuangalie na text spacing, the way ambavyo inafanya kazi, inaenda kucontrol ile mwachano wa herufi zako katika maneno yako, lakini pia mwachano wa maneno yako na kuweka style tofauti tofauti. Kwa mfano, wacha nikuoneshe hapa, nitumie select yangu ya paragraph, ambapo paragraph yangu inaonekana hivi kwa sasa. Okay, sasa nahitaji kuweza kutumia letter spacing, kuacha space baina ya herufi zangu katika hii paragraph. Natumia hii properties ya letter spacing, na hapa naweka sasa value. Okay, nahitaji space baina ya herufi zipishane kwa 2 pixel. Utaona the way ambavyo zimeachana hapa katika browser yangu. Umeona space baina ya herufi moja na nyingine zimeachana kwa ukubwa kidogo, tofauti na ile normal ambavyo inaonekana, kwa sababu tumetumia hii properties ya letter spacing. Kwa hiyo unaweza kuitumia hii nayo kuweka style mbalimbali katika hizo text zako. Mfano nikitumia hapa heading 1, okay, nikiweka letter spacing, labda ndio utaona vizuri kwa kutumia hii heading 1. Wacha tuweke 5 pixel. Angalia heading 1 yangu imeweza kuacha space baina ya herufi na herufi zikiwa zimeachana sana kwa kutumia hii letter spacing. Lakini pia sio hivyo tu, una uwezo wa kutumia minus. Kwa mfano hapa nikaweka mimi minus 2 pixel, umeona zimeshikana. Maanake ukitumia minus unazifanya ile space ipungue na ziweze kushikana zile herufi zako, lakini ukitumia positive zinaachana kwa ukubwa kama hivi ambavyo unaona tumetumia negative pixel 2 zimekamatana sasa hivi. Lakini pia tukitumia pixel positive value unaona zinaachia space kubwa kidogo. Kwa hiyo unaweza kutumia properties hii ya letter spacing kuweza kuacha space baina ya herufi za yale maandishi yako. So ukiachilia hii letter spacing, kuna word spacing. Word spacing kama ilivyo jina lake inaenda kuacha space baina ya herufi, lakini word spacing inaenda kuacha space baina ya yale maneno. Kwa mfano, wacha tuweke hapa katika hii heading 1, nadhani ndo tutaona vizuri. Tutumie word spacing. Okay, hii hapa properties. Tuweke 20 pixel. Angalia maandishi yetu ama haya maneno yetu yalivyoachana kwa pixel 20. Okay? Kwa hiyo hatukuweka letter spacing na ndio maana zimekuwa normal tu zilipo display hizi herufi zetu. Lakini tulipotumia word spacing tumeacha ukubwa wa size pixel 20 kwa kila neno katika heading 1. Na nikiongeza hapo utaona, mfano nikiweka 50 pixel, umeona sasa hivi limeongezeka. Nikiweka 100 pixel ama let's say 150 pixel, maneno yetu ile space mwachano baina ya kila neno na neno basi limeweza kuacha space kubwa. Kwa hiyo unaweza kutumia word spacing kuweka style fulani ambayo unahitaji maneno yako ya display katika web page yako na kuweka muonekano wa tofauti kidogo katika hizo web page ambazo utakuwa unatengeneza. So ukiachilia word spacing, kuna white space. So white space the way ambavyo inatumika kama ilivyo jina lake. Kwa mfano wewe una linki na linki unafahamu inahitaji kuweza kuchukua sehemu ambayo pengine sio kama paragraph ikifika mwisho ipinde, unaweza ukatumia hii word space, ukatumia white space kuweza kufanya hivyo, ukaweka link ambayo haito wrap, ita display one way moja kwa moja. Kwa mfano wacha tuchukue hii link tuiongezee maneno hapa. Okay, nataka nikuoneshe hichi kitu kwa kutumia hii properties ya white space trophy. So sasa hivi link yangu imekuwa kubwa hadi imeanza kushuka chini. Sasa sometime unahitaji link isishuke chini, iendelee moja kwa moja, isikatike, yani ninachomaanisha. Unaweza kutumia hiyo white space. Kwa mfano naweka mimi properties, naweka mimi select yangu ya anchor point ya link, naweka hapa white space. Okay, then naipa value ya no wrap, now wrap. Unaona value yake hii moja hapo. Umeona mstari wote umekaa sehemu moja, haikuweza kuwrap. Na ukiangalia imetengeneza hii bar huku chini kwa kutumia tu white space, maana tumeiambia kuwa isiwache white space, I mean isikatike. Nadhani utakuwa umeweza kunielewa kuhusiana na hii white space.
Na value ambazo zinatumia kuna normal, kuna no wrap, kuna pre, kuna pre wrap. Ukifanya mazoezi huko utaona. Kwa mfano acha tufute hapa na tuweke minus space tupate zile value. Kuna pre, okay. Kuna hiyo ni value moja wapo. Unaona the way ambavyo ina display text yetu. Umeona? So value hii ni nzuri kama unahitaji ku display kwenye browser yako code, mfano kama unavyojua code zinakuwa katika mpangilio fulani, unaweza kufanya hivi. Kuna pre-wrap, unaweza ukazijaribu nazo hizi ukaona effect zake wrap. Okay, ambayo haina tofauti sana na ile pre kama hivi. So hiyo ndio white space the way ambavyo inafanya kazi. Sasa ukiachilia hizo, kuna text shadow, una uwezo wa kuweka shadow katika maandishi yako. Wacha nikuoneshe, kuna hii properties ya text shadow. Wacha tutumie heading 1 hapa. Okay. Wacha nifute hii iwe 10 pixel word spacing, alafu tuweke text shadow. Utaanza hapa na properties yako ya text minus shadow. So na jinsi ya kuipa value, unaipa horizontal offset, vertical offset na ile blur radius, ndio value ambazo zinachukua. Kwa mfano 4 pixel, okay. Then 3 pixel iwe ni ile vertical offset, lakini blur iwe ni 0 pixel na rangi ichukue rangi ya let's say blue, okay. Angalia sasa shadow ambayo tumeipata katika text yetu. Una uwezo wa kuiweka vizuri kwa kucheza na hapa katika vertical offset. Mfano ukaweka 1, ukiweka 1 umeona imerudi ndani kidogo, vertical offset. Horizontal offset nikiweka 1 nayo unaona the way ambavyo imefanya kurudi ndani, sasa hivi inaonekana hivi. Unaweza kucheza hapa na blur, ukaweka pengine blur ichukue 2 pixel ama hivi. Nadhani unaona hii shadow ambayo tunaipata katika maandishi yetu. So unaweza kutumia hii text shadow properties kuweza kuweka shadow katika text zako. Hii ya kwanza, value ya kwanza ni ya kuset ile horizontal offset, mwachano wa horizontal kutoka katika neno lako, lakini hii vertical hapa una set ile blur ya hiyo shadow yako, lakini hapa unaweka color ya hiyo shadow yako. Kwa mfano, wacha tuweke hii vertical ichukue 3 pixel. Umeona sasa hivi shadow yangu by vertical offset imefanya kushuka kidogo kuachana na maandishi yangu, lakini tukiweka blur hapa, tukiongeza tuweka 5 na tayari unaona blur imeongezeka. So unaweza ku practice huko kufanya mazoezi na kuona namna gani ambavyo utaweza kutumia properties hii ya text shadow kuweza kuweka style ambazo zitavutia katika maandishi yako. So katika video hii sina la ziada, tuishie hapa. Nadhani umeweza kujifunza baadhi ya vitu hapa, unaweza ukafanyia mazoezi na ukaona namna gani ambavyo unaweza kuvitumia kuweza kutengeneza interface zako, zile web page zako kuwa na muonekano wa tofauti katika maandishi yako mbalimbali na kuifanya ziwe zinavutia wale watembeleaji wa hizo tovuti ambazo utakuwa unaziandaa. So tuishie hapa katika video hii ya leo. Like video hii, kama una maoni utaniambia katika sehemu ya comment ya video hii. Subscribe YouTube channel yangu kama bado hujasubscribe, na usikose video ambayo itafuata. Tutakuja kujifunza kitu kingine baada ya kumaliza hizi basic properties ya text, kuweza kuweka cell tofauti tofauti katika maandishi yetu kwa kupitia katika CSS. Asante sana, tukutane katika video ijayo.